Diva anakuja hapa na tunamsubiri, na akija Diva tunaomba hiki ni kipindi cha mashamsham.
Ndio.
Hiki sio kipindi cha Kiingereza.
Vingereza kuna hatutaki.
Vingereza humu ndani hatutaki.
Mapema tu tukwambie.
Tunakuambia mapema kabisa kuna kina Asia Tudamba, kina Tatu Shomari, kuna Radhia Abasi, kuna Sharifa Mandimu, kuna nani jamani, vizungu kwao yani mtihani.
Unajua anaweza
Kuna sisi wenyewe hapa ndani ya nyumba. Jamani tunaomba tukikuuliza swali letu kwa Kiswahili, tujibu kwa Kiswahili ili tupate kuelewa.
Jibu kwa Kiswahili.
Unajua Kiingereza ukivitia sana kidogo mtihani kusikiliza.
Unajua ndugu yenu anaweza kaja hapa, umbea, what the meaning of umbea?
Wewe mwenye mbea.
Hatutaki meaning yeye mwenye mbea, hatutaki meaning of umbea. Yaani umbea kila mtu anao. Yaani Diva ukija hapa kizungu no no no. Umenielewa vizuri? Yaani hapa tunaongea Kiswahili na Kiswahili kwa. Jana nimecheka kitu kimoja jamani kabla tujaenda kwenye umbea.
Ehe.
Jana nimecheka sana ndugu zanguni. Nilikuwa natazama kipindi cha nani anaitwa?
Nani?
Yule nani bwana wa Juma ngapi yule?
Sanya.
Amo Tausanya.
Sanya.
Hivi ni kweli?
Hivi ni kweli. Sasa bwana
Alikuwa na ule Zuena.
Zuena.
Zuena. Sasa nimecheka sana na nimemuonea huruma sana huyu kaka. Huyu kaka alikuwa anamzungumzia Zuena.
Zuena.
Kwamba wewe unamuonaje Zuena ambaye ndo amewekwa pale kama video vixen.
Ila Sanya anakuja kupigwa huyo.
Yaani binadamu Nani?
Siku yake moja. Sanya.
Sanya.
Anakuja kupigwa siku yake moja.
Sasa Motown Sanya kawauliza watu, jamani tunataka kujua kuhusiana na huyu mwanadada Zuena. Sasa yule kaka akasema huyu video vixen, sijui vixen sijui nini. Ngojeni tumsikilize kwanza kabla tujaenda kwenye umbea wetu, alafu msikilize hapa huyu kaka alichokijibu.
Hapo ndio unaonekana umekula nyasi, hapo sio umekula nyama.
Ngoja kwanza kidogo, huyu hapa. Wanaulizwa sasa kuhusiana
Na Zuena.
Kuhusiana yani walikuwa wanaulizwa, wewe umeonaje video ya Diamond?
na Zuena.
Wakati huo Zuena mwenyewe anakusikia kwenye gari.
Ndio, yupo kwenye gari.
Zuena anakusikia.
Alipokwenda kunitolea Zuena, sio mimi nitolea wapi haki ya Mungu. Je, msiba nzito.
Huyu ni Makonde, msikilizeni. Ngoja.
Tanzania mwenzangu, unaniponza jamani.
Nani?
Jamani, wewe Tanzania.
Hamna bwana. Mbona amenoga leo?
Niko karibu na
Ngoja kwa tunataka jamani, nataka ni mwanze mwanzo, ngoja.
Yule kaka Kimakonde.
Ndio nimekaa nikafikiria.
Ngoja kwanza kidogo. Anaanza hapa sasa.
Haki ya Mungu.
Noma.
Sija hata mimi nitolea wapi haki ya Mungu. Kwanza nikakaa nikafikiria Diamond hela ziko nazo, magari, majumba, nini? Watoto wazuri kibao. Aliko kwenda kunitolea Zuena, sio mimi nitolea wapi haki ya Mungu. Je, msiba nzito.
Msiba nzito.
Haki ya Mungu, je mimi nikulupushia wapi? We.
Ulitafakari kama mimi unajua.
Unajua nimekaa nikafikiria. Hivi Diamond kwani alikosa kitu gani? Hapo.
Yeye alijua yule ana uhusika unamfaa ndio maana akamweka.
Mimi nahisi katika ile kuchagua ma video vixen pale, si ndo vixen, sio vixen. Inaonekana alimfunga kitambaa Diamond pale. Akipita kipapasa kama hivi bwana. Aliposhika ndo hapo hapo bwana, huyu huyu ananifaa huyu. Haki ya Mungu kuja kufunguliwa kitambaa kwa napote ile kutoka nishapiga kategori. Nimemchukua. Basi acha nitengeneze naye muziki huyu huyu.
Kwa hiyo ungekuwepo pale wakati wanataka kutengeneza script.
Ningekataa hapo hapo. Kama ndo kiongozi.
Ungemwambiaje?
Simba. Hapo ndo unaonekana umekula nyasi, hapo sio umekula nyama. Umeelewa hapo? Hapo ndio mwambia hapo umekula nyasi, hapo hajala nyama hapo.
Ila sasa baada ya ile video kutoka, imeenda mjini, watu wamemkubali sana ule dada. Ule Zuena.
Kumkubali, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Zuena atatokea, msikize ukaka sasa.
Kumkubali kutokana na nini ujue? Unajua unaweza kuwa na muonekano fulani hivi, lakini kuna baadhi ya vitu ukavifanya vikawa vimewapendeza watu. Kuna watu hawampendi Diamond lakini nyimbo zako anazipenda. Umeelewa vizuri?
Na watu wakasema kwamba ule dada naye amechangia kwa kiasi kikubwa video kupendwa na ngoma kwenda.
Amechagua hata Dudu Baya kipindi kile unakumbuka. Na kupenda tu mwanamke leo ukamweka yule. Naye alinyata vile vile.
Alinyata.
Alinyata.
Hatari.
So Makonde kunyata.
Ule ule kwa msiba ule. Hauna hata maombolezo.
Msiba.
Kwa hiyo
Haya, wakunyata mwenyewe ndio mimi hapa kaka.
Katokea Zuena sasa, msikie ukaka.
Mbona msiba mzee mwenzangu?
Wakunyata.
Mbona msiba?
Wakunyata wa Diamond mimi hapa, maombolezo kaka.
Mbona msiba?
au
Mtanzania mwenzangu, unaniponda jamani.
Nani?
Jamani, wewe Mtanzania mwenzangu.
Hamna bwana. Mbona amenoga leo? Noga sana. Ndio huyu huyu namuona.
Kaka tulipenyata jamani, msalie mtume.
Bwana amenoga bwana. Leo kidogo amebadilika leo mzuri.
Kidogo imebadilika kumbe. Ah, kumbe hajanikandia bwana.
Mule mule
sio yule.
Eh?
Hebu muangalie vizuri.
Anto yeye bwana Zuena huyo.
Ndio eh.
Ndio huyo demo.
Basi wewe mwambie vile ambavyo uko unaniambia mimi, mwambie ukweli.
Niambie chane mwanangu, mchane usiniogope bwana. Mchane vile vile.
Hamna bwana, mambo tu ya kawaida.
Da.
Naye bwana.
Kaka fresh mwanangu, umetisha sana.
Hamna bwana, mbona amenoga sana huyu?
Ule Alikuwaje?
Ngoja kwanza. Unajua mimi nilifanya kitu ambacho sasa sijakielewa kwanza.
Ah, anaona nani anakimbia sasa, unaona sasa.
Eh?
Hadi mtu kuogopa, hadi mtu kuogopa kumkimbia mimi sasa.
Mimi sikumuelewa. Sikumuelewa kabisa. Kwani kuna kitu gani?
Ule.
Hadi mtu kumkimbia.
Kwani umetokea wapi wewe?
Mbona kama mkimbia mwenzangu mtu?
Ala.
Mimi natokea Mtwara huko Nachingwea.
Uje mmenichanganya kweli uje. Unaona nasema muda fundo umetokea hapa hapa. La.
Eh.
Bwana samani bwana dada bwana.
Ah, usijali mwanangu, usijali.
Samani sana bwana. Da maneno si unajua tena kwenye mziki bwana.
Eh, maneno kwenye mziki utajua. Usijali.
Bwana huu mtego huu.
Maneno kwenye mtego tena mtego mkubwa.
Huu mtego. Huu mtego huu bwana.
Eh.
Eh?
Nini?
Wewe.
Amemtega bwana, huu mtego bwana huu. Zuwena naye mpaka machozi yananitoka ujue. Kwani nimekata mtu kwa hapa hapa.
Kamsema sana ujue.
Sio kweli bwana. Vibaya kweli ndugu yangu.
Simuombe kwa muombe msamaha pale. Haina noma, umuombe msamaha bwana.
Bwana Zuwena samahani.
Anamwomba msamaha.
Ah.
Samahani sana bwana.
Bwana sawa, nimekusamehe.
Tusameheane bwana. Dai bwana, nimefeli kweli hivi.
Usijali bwana. Ah, usifie sasa hivi umeshachukua mchumba nini umeoa yani?
Nani?
Wewe ushachukua mke.
Yaani mimi mwenyewe kama vipi kama kutokana na mambo aliyokafanya yale. Wewe kama hujaolewa niambie.
Na kati kasema kanyata.
Tukasameheane ndani kwa ndani.
Kwa sasa hivi
Ah, unanioa nini fresh.
kwenye kuoa sasa hapo kidogo inakuwa mtihani.
Wewe tu tuna nani tu.
Sasa wewe mtu mwenyewe ushakuwa sasa hivi ushakuwa mtu mwenye hela sasa unaonaje nitukaa mimi?
Ah, bwana tunatafuta hela.
Mabanda jana tumevunjwa vunjiwa tulikuwa tunauza tu biashara hapa. Sina kitu utakubali wewe kula mlenda.
Mimi nitakula dagaa baba, niko tayari.
We taratibu we.
Niko tayari kula nenda kwa ajili yako. Bwana.
Hakuna bwana.
Mbona unalia sasa?
Bwana maneno yalionitoka makubwa sana hapo mwenyewe kwa hapa hapa bwana vitu vimeniuma hivi bwana. Ngoja niende tu bwana.
Maskini.
Basi fresh bwana.
Bwana umenichanganya bwana.
Unajua nini? Yaani mimi nilikuwa najua wewe huwezi, yani hatujui kama alikuwa bado anasikia. Yeye kasikiaje? Kwa sababu yeye hajasikia au?
Wewe hapo si ndio umemchana umemwambia bwana ongea maneno yako unaongea yale. Sasa
Mimi nimesema kwani usiongea maneno mazuri kwamba ulikuwa
maneno mazuri ndio nimeshasifia lakini
Ndo haya mambo sasa. Unamsema mtu mwenyewe anatokea.
Anatokea.
Anasema sasa bwana yake atakuwa hajasikia kweli, maki nimemwambia kanyata.
Kanyata.
Ba huyu Diamond naye kanchukua wapi yule mwanamke?
Hela zote zile jamani.
Mwanamke amenyata, amenyata. Zuwena anasema Diamond alimchukua Zuwena kati anamtafuta video vixen nikafungua kitambaa.
Kwa alipopapasa ndo akamuona.
Kuna watu mjua wanapenda wanajua kukandia bwana.
Akamuona.
Alafu mtu katokea hapo hapo.
Nani?
Alafu sasa angalia sasa, ukiona umefumaniwa unamsema mtu. Yaani moyo wako ndo unaanza kutatalika.
Huyo nafsi inamsuta sasa.
Maskini, nimemwonea huruma, kaomba msamaha sana ujue. Uso unakushuka kasho kalabucha.
Ndio.
Maana unaona haya sasa.
Kwa uliyofanya ghafla.
Mwenyewe paka akasema samahani bwana kwa yale niliyosema makubwa. Kwani nansema mtu yuko hapa hapa.
Makubwa.
Yani alisema kabisa da wewe Zuwena kanyata.